Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Comedian mnapendana?
Kinafiki, yani sio kivile, kinafiki.
Badala sio kivile.
Kinafiki. Sema tupingane. Tunaweza tukawa tumenuniana ila tukikutana tunapiga story huwezi ukajua.
Na mnarogana pia?
Wachawi wapo.
Kina nani hao?
Wachawi sasa mbona wachawi wapo? Mr Mwanya, yani kuna no, nikutajie sawa wachawi comedian Mr Mwanya, Mr Black na nani mwingine?
Wachawi kwenye comedy.
Wachawi kabisa, Ndalo.
Ndaro ni mchawi sana.
Mchawi sana. Kigoma yule.
Unathibitisha vipi hilo?
Ni mchawi, nitawaonyesha.
Tuonyeshe.
Nitawapa na uthibitisho.
Tupe evidence.
Hadi kwenye simu nitawaonyesha Ndalo. Nishawahi kumkuta kwa mganga mara kibao. Nawaonyesha hapo.
Na huo uchawi anaofanya kwa ajili ya kukabiliana na nani? Yaani anashindana na nani?
Ni mchawi, yani mtu akishakuwa mchawi ni anashindana na watu wote.
Akiwemo Shafii.
Mimi nafikiri hata ile ajali yangu ya jana ile kama sio Black Ndalo Mwanya au ndi chanzo wanahusika.
Ndio wanahusika.
Sababu kwa nini roho yangu ikaniambia kama Black hivi? Yani akili yangu inakuwa inawaza Black.
Na wa kwanza kumpigia simu ndo huyo.
Alikuwa ni yeye. Yani unajua maono. Mimi nakwambia jana nimempigia tena, nimempigia video nikamwambia Black nilichokosea ni nini jamani?
Akasema
Mbona sina utajiri huo? Hamna kaka, unanionea tu yani sijafikia huko.
ni hii gani?
Nikamwambia ni hiki hiki kidogo changu. Nikamwambia Ditalimu, akaniambia itakuwa huyu, kwa nini umemwaza yeye? Hemu wapunguze uchawi tufanye kazi.
Kwenye list ya wasanii kuna wasanii huwa wanasema wanapendwa kwa sababu wako real sana. Msanii anaweza kaulizwa kwamba unajua kuimba, akasema mimi sijui. Mfano Gigi, utasikia mimi sijui kuimba lakini mimi ni maarufu fresh, maisha yanaendelea. Comedian wenzako wanakumention kama Shafii ni moja comedian ambaye hajui kuchekesha. Umenielewa? Sasa nikija kwako wewe Shafii, unajua kuchekesha?
Mimi sio mchekeshaji bora, mimi ni mfanya biashara wa comedy.
Hujui kuchekesha.
Ukitaka wachekeshaji wapo kina Nanga, kina Eliudi, kina nani, au wachekeshaji bora hao ambao wana talent hiyo, kina Leonardo, si Ndalo nani hivyo, kina TX, wale ndio wachekeshaji.
Wewe
Mimi ni mfanya biashara wa comedy. So mtu akiniambia mimi sijui kuchekesha, yupo sawa sometimes. Kwa hiyo huwezi kubishana na watu wote, lakini mimi ni maarufu ndo hivyo. Si ndio? Kwa tutakutana kwenye mambo ya ugali.
Ugali una fresh.
Ugali si unakutana hivyo hivyo, sikuchekeshi leo, kesho nitakuchekesha utaenjoy. Ndo maisha yalivyo.
Hivi hongera, nimeona umepitishwa kule Makongwe bana. Wewe ni diwani sasa hivi.
Yes, kwa hiyo
Diwani wa kwanza mwenye dread.
hasa dread si mambo ya kisasa tu. Yaani muonekano usikutishe na gamba la juu. Angalia moyo.
Moyo upo kwa ajili ya kuwapambania Makongwe.
Kongo nimepambana sasa hivi, umeme uko sawa, si mabarabara ilikuwa nazingua kutoka pale CCM mpaka Londa kule Shega.
Safi kabisa.
Sasa je?
Okay, labda kwa sababu unadhani unafuatilia mitandao ya kijamii na unaona kinachoendelea Kigoma pale katika jimbo la Kigoma mjini. Official Bill Vuba fundi majumba ambaye pia mara nyingi anaonekana akiwatetea sana kwenye masuala yenu ya tasnia hii ya uchekeshaji na comedian kwa ujumla nchini. Tunamuona jina lake limepenya kule. Labda kauli yako ni ipi kwake?
Kiukweli kabisa bila unafiki. Bila unafiki. Baba Levo anaweza kaa na mapungufu yake, lakini kwenye issue ya uongozi Baba Levo anafaa. Yaani hilo sio jambo la kuficha. Mimi pia imenigusa kwa sababu nilifuatilia historia hiyo toka alivyokuwa kule na vitu ambavyo alivyowatendea. Unajua uongozi pia inabidi kuwe na kitu ambacho umewafanyia nini watu. Sasa Baba Levo amefanya vitu ambavyo Kigoma wana historia navyo na bado watu wanaviona na vinawasaidia mpaka leo. Kwa hiyo kwenye issue ya Baba Levo hiyo nadhani haina mpinzani. Na ndio maana umeona yaani Baba Levo issue ya kupita ni uhakika.
Na Mwijaku ilikuwaje?
Yes. Nani?
Mwijaku kwamba
Mwijaku sio ameshachanganyikiwa kule. Mwijaku kashachakaa. Wewe usiongelee watu ambao wamechakaa. Mwijaku ni nyumbu mwenzetu na ndio maana kachakaa yeye.
Mwijaku ni nani?
Nyumbu.
Mwenzenu. Kachakaa.
Kachakaa vibaya sana. Simtaje Mwijaku, taja kiongozi Baba Levo. Baba Levo anashinda yule, ni uhakika. Watu wa Kigoma ishamtikisha kama bwana tuondoke.
Sawa. Unazungumziaje? Unajua sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo wanashirikiana comedy sasa hivi tunaenda kwenye uchaguzi. Wewe ni maarufu of course, kuna watu wataona sasa hivi video yako. Shafii ana nini cha kusema kuhusiana na kipindi hichi kuelekea uchaguzi, especially kwa vijana ambao wanakufuatilia?
Mimi nafikiri vijana wengi sasa hivi wamekuwa ni waelewa na wana nafasi ya kufanya vitu vingi. Kwa hiyo Na kila mmoja ana ruksa ya kufanya maamuzi ambayo yeye anaona yako sahihi. Nafikiri kila mmoja ana mawazo yake kichwani na kila mmoja atafanya kile ambacho anaona yeye kitakuwa sahihi. Si tuko upande wetu wa CCM kumsupport mama, tutaondoka na mama, si ndio? Watu wengine ambao watakao kuwa hivi na hivi na wenyewe watakuwa katika upande wao. Yeah.
Mi tufanye hivi, iwe kama giveaway kwa mashabiki wa kwako Shafii sasa hivi, ambao sasa hivi wanaamini kwamba huduma nzuri Shafii anazipata kwa Tarimo Kibaba.
Yes.
Kuna kitu gani ambacho ni special kwako? Wakifika wakitaja jina lako, kuna kitu watapata. Kama ni kitonga, hii mmesema ni ya kwao wote hii.
Yeah.
Hii wewe unaiwekaje sasa hiyo giveaway kwa mashabiki? Give.
Mimi kwanza kinachonifanya nifurahie huduma za Tarimo, nikifikaga hapa nakuwa nyumbani. Unaweza ukafika kwa chapo mamishikaki. Yaani ili mradi tu uenjoy. Sijui unanielewa vizuri. Yani panafanya unakuwa unajihisi huko nyumbani, lakini pia ni huduma za uhakika. Mimi hata nilivyosafiri nilivyoenda Dodoma na Koi, gari niliacha hapa kwa Tarimo. Nimekuta vitu hata vilivyokuwa vinalegea legea vimewekwa sawa. Kwa hiyo mimi napenda kuwasihi watu ambao wanapenda huduma nzuri, tuje tumsupport Tarimo Kibaba kwa ajili ya huduma bora, especially kwenye issue ya rangi, kupimp magari. Nadhani watu wanaona. Nadhani tutawapitisha pia sehemu mtaangalia hata ambavyo the way kazi anayofanya. Yaani kazi huwa zinajieleza, si ndio? Hata Koi mzungu pia ameleta gari lake hapa. Ameleta ile Mark X hapa, inahudumiwa kwa Tarimo. Kwa hiyo ni kuonyesha kabisa kwamba Tarimo ni mtu ambaye anaaminika. Mpaka si kuona tunafika hapa, yani sio kitu cha kawaida mzee wangu. Sisi tunataka tukutane na watu sahihi tu walionyooka ili tuweze kuishi nao.
Na tunalipa baada?
Ya kazi.
Hii kubwa sana.
Tarimo hanaga shida. Wewe njoo hivyo.
Maliza chochote na mashabiki zako Shafii wanaokutazama sasa hivi.
Bwana, nawapenda sana, project mpya zinakuja. Watu wasio wanalia pia wakiona marafiki zao wanaoa. Tunawakumbusha.
Kwamba unataka tuanze kugusia na ujauzito na nini? Kwa sababu eti ujauzito haraka haraka na nini?
Asa yale si mambo hutokea sometimes.
Teknolojia.
Watu wazidi kusupport comedy industry. Watu support wachekeshaji, bado tunakuwa.
Unaoa lini na Shafii?
Soon na soon.
Shafii unaoa lini?
Mimi mwaka huu nafikiri natoa mahari, mwakani mwanzoni naweza nikaoa. Yeah.
Na wewe utapiga mbombo kama za Eliud zile.
Sisi maisha ya mtandaoni ni maisha yetu, kwa hiyo hatupigi mbwembwe, tuna wataarifu watu na mashabiki zetu ili wafahamu kwamba tunaenda kwenye kufanya kitu fulani. Yeah.
Mkeo kabila gani?
Siwezi kusema ni kabila gani, ila ni mwanamke mzuri.
Mrefu mfupi?
Kawaida.
Mchumba wake mrefu mfupi?
Nampenda sana.
Mwembamba mnene?
Kawaida, yani engo yangu mimi ninavyopendaga. Siwezi kusema engo gani ila yeah, of course.
Ana vitu vyako. Vitu vyako ni vipi?
Kwanza kabisa weupe. Mimi napenda sana rangi nyeupe. Niishie hapo kwenye rangi. Yeah.
Anaitwa nani?
Karibu. Wewe. Shaanza mambo mengi bwana. Kwa bwana watu support bwana, wafike hapa kwa Tarimo tuweze kufanya nao kazi, wata enjoy huduma za hapa. Yeah.
Hivi nikupa shilingi ngapi unashusha hizo dread?
Unipa shilingi ngapi? Kwa nini unipe kitu ili niweze kutoa muonekano?
Yaani kwamba angalau tubadilishe tu na hata na kipara kama Billnass.
Sijafikia huko sasa, itafikia muda nitatoa mwenyewe bila kuwa na shilingi ngapi.
Uwe kama Tarimo hivi.
Sasa Tarimo unene wake na tumbo vinaendana na alivyojiweka. Mimi nikitoa hapo nitachakaa. Tarimo ana picha yake pale nyema. Kwanza mimi nilijua mtoto wa dada yake. Nikamuuliza pale Faza, yule ni Tarimo wewe, nililia jana. Huyu ni yeye. Karibuni sana kwa Tarimo bwana. Mimi nafikiri nashukuru sana ndugu zangu.